Baada ya kuvunjika bwawa hili, hatua tulizopitia ni pamoja na kurejelea usanifu wa bwawa hili tunalolijenga na tukapata uthibitisho, tumepitishwa na Wizara ya Maji upande wa usalama wa ujenzi wa mabwawa. Hatua tuliyofikia sasa hivi ya ujenzi ni tunajenga hizi kuta, ambapo kwa makisio tunavyofikiria tunatarajia kufikia mwezi wa 7 tutakuwa tumekamilisha ujenzi wa hizi kuta pamoja na vitu vinavyoambatana na sehemu ya kutolea maji na njia za kutolea maji za pembeni mwa bwawa ili liweze kuanza kutumika na kurejesha hali ya uzalishaji.
Hatuna chemical za hatari nyingi ambazo tunatumia. Tunachotumia, tunatumia ile ferrosilicon peke yake kwenye limited amount na iko kwenye closed circuit. Elekezo na sheria za namna ya kufunga humu. Hata hizi engo unazoziangalia, tuta profile na kuhakikisha zile engo zinakuwa gentle na hazileti madhara ya aina yoyote. Ni kweli we've got a plan na a plan ambayo inakuwa coordinated, lakini vile vile inakuwa monitored na serikali.
Niwaelekeze tu sasa uongozi wote wa mgodi, hakikisheni bwawa hili kweli ikifikapo mwezi Julai, si zaidi ya mwezi Julai, bwawa hili liwe limekamilika ili uzalishaji wa almasi uendelee. Kwa kusimama muda mrefu bila uzalishaji, tunasababishia hasara serikali, lakini vile vile tunaathiri hata ajira za watu wengine ambao walikuwa wanatoa huduma katika mgodi. Ni vema sasa mkahakikisha kwamba bwawa hili linajengwa kwa viwango ili isitokee tena kupasuka tena.